Baada ya kile ambacho kilitokea na kikamfanya kujipa likizo ya kutumia mitandao ya kijamii, hatimaye leo Rayvanny amerudi kwa kuwapa kazi mpya mashabiki zake. Ni ngoma ambayo inapatikana kwenye album yake ya Sound from Africa, lakini video alikuwa hajaitoa bado, na nazungumzia Number One Remix ambayo amemshirikisha msanii kutoka nchini Marekani, namzungumzia Enisa. Video imetoka leo na kama uliona jana alikuwa na beep. Aliposti picha Insta story. So leo amekuja kupost video clip na ikiwa tayari video imetoka officially kabisa. Hii ni E-Trending ya Rick Media. Mimi naitwa Sarafina Jerry, niko na Mama Man Ricky Kisalale sana.
Yeah, unajua Rayvanny amepata likizo ambayo kiafya nayo ni nzuri eh. Kutumia mitandao ya kijamii nayo ni pressure unajua. Au hujui hilo?
Lakini yeye alikuwa na pressure zaidi.
Yeah, ni pressure zaidi, lakini pia likizo ambayo imempa. Unajua watu wengi hatuwezi kutake break ya mitandao ya kijamii unajua kwa sasa hivi. Lakini
Hasa hasa kwa mtu ambaye ametoka kutoa project yake na ni msanii.
yes, sasa Rayvanny alipewa likizo ya lazima, tunasema hivyo kwa sababu huwezi ukaendelea kupost vitu vyako vya ajabu ajabu kwenye mitandao ya kijamii wakati unasakata zito ambalo linakuandama. Kama ambavyo unafahamu ukishakuwa kuna kesi bana, alafu kizingatie ni kioo cha jamii, kuna vitu fulani vinakuwa vinakwama, so inabidi tu akaushe, asishare kwenye mitandao ya kijamii na nini na nini, na amekaa siku nyingi sana, zaidi ya wiki unajua Rayvanny hajapost chochote kupitia kwenye ukurasa wake wa mtandao wa kijamii wa Instagram.
Zaidi ya wiki isho.
So leo ikiwa ni siku ya kwanza kuutumia tena mtandao wa kijamii baada ya likizo hiyo, Rayvanny ameamua kuwa bless mashabiki wake kwa kuwajuza kwamba bana, nimeachia video ya remix ya ngoma yangu ya Enisa ya number 1 akiwa amemshirikisha Enisa kutoka nchini Marekani. By the way, yeah, number 1 remix ambayo original alifanya na Zuchu, right?
Number One Remix. Jana ameanza kwa kubip Ricky, kama uliona.
Yeah.
Alipost kapicha Insta story afu akaandika chochote. Asikilizie upepo upo. Kesho nina jambo langu, unajua zile. Ila naona upepo wake wa kuzungumziwa sana Instagram umepungua.
Yeah.
Kiukweli umepungua na natamani hata
Sio kuzungumziwa Instagram, kuzungumziwa kwa ubaya. Unajua kuna kuzungumziwa ya afu na kuzungumziwa kwa ubaya.
kwa afu kwa ubaya. Lakini natamani pia Rayvanny watu wampokee kwenye kutoa ngoma tu, wasianze kuhusianisha tena mambo. Maana itampa wakati mgumu sana.
Yeah, kwa sababu by the way, unajua image ya Rayvanny siku zote ni msanii fulani ambaye sio mtu wa kikiki sana eh?
Nini sasa kilitokea pale?
Sijui,
Kwa hiyo you trying to say kile kitu ni real?
yani sometimes feelings zako zinaweza kupeleka kuwa vibaya. Sijui kama ni real au sio, lakini Rayvanny sio mtu wa kiki.
Oh yeah?
Yani sio mtu wa kiki. Ukiangalia background ya muziki wake ni mtu ambaye amekuwa akiachia tu kazi zake, hapendi pendi issue za drama dramas ambazo wasanii wengi wamekuwa wakizi entertain. Yeye amekuwa tofauti sana na wasanii wenzake.
Well said. Wakati tunaiangalia video uliniambia unatamani verse ya Rayvanny ingebadilika.
Yeah, mimi kwa mtazamo wangu, lakini ingebadilika ingenoga zaidi.
Kwani hapo haijanoga?
Yani ngoma ni kali. Yani kwanza original yenyewe ni kali. Mpaka sasa hivi ukiangalia hata YouTube imetoka Novemba 26 unajua 26 mpaka leo hii 2020 ilitoka.
Oh yeah?
Na mpaka leo hii it means kama miezi mitatu minne, miezi minne hivi. Sawa, imepita. Na unaona kabisa mapokezi ya ngoma ni nzuri. Mpaka sasa hivi na watazamaji milioni 20 zaidi. Si umeelewa, na laki tatu hivi na marupurupu kibao. Umeelewa?
Sema unajua mi hii ilikuwa ni ngoma yangu ya kwanza kuipenda kwenye albamu yake. Yaani niliisikiliza hii ngoma ndo nikaelewa kwamba hii nimeikubali, ngoja niendelee kusikiliza nyingine. Yaani ni ngoma fulani ambayo ina mata, ukiisikiliza unaona una enjoy.
Okay, track number 7 hiyo kwenye albamu yake, right?
Yes.
Na albamu ya Rayvanny by the way ina ngoma 23, ameshaachia moja, si ndio? Ameachia ngapi? Yaani kwa hizi baada ya kutambulisha sasa album hii ndio ya kwanza, right?
Video. Video.
Yeah.
Yes.
Baada ya kuachia album.
Lakini nimesikia juma ngapi? Ilikuwa Jumapili ile nilipewa fununu kwamba yuko maeneo ya Mbagala na shoot na Jux.
Sasa tunazungumzia hii ambayo ameachia leo.
Video ya Lala. Hii ni ya kwanza tangu aachie album.
Hii ni ya kwanza kwenye albamu yake, ya toka achia album, japokuwa kwenye album kuna video zingine ambazo zimeshatokaga, lakini nazungumzia hizi mpya ambazo hatujawahi kuzisikia.
Yes. Mambo ya kinatetema.
Yeah, kinatetema ishatokaga. So mimi naona kabisa video ni kali kwanza. Video ni kali ukizingatia Melissa mwenyewe kaifanyia, Melissa Enisa mwenyewe ameitendea haki sana, ameimba Kiswahili mle ndani kidogo, mstari mmoja tu, ule mstari wa Zuchu ule ameimba Kiswahili, so ameitendea haki, na naweza nikasema kwamba hata video, kwa upande wa video amemtumia sasa hivi Eric Mzava eh.
Enisa. Sasa sijajua nani alimshoot kule. Ni kama amefanya indoor alafu.
Sijajua, unajua. Yeah, of course hii video imefanywa sehemu tofauti tofauti.
For real.
Yeah, yani Rayvanny kafanya kivyake na Enisa kafanya kivyake. Kama unavyojua sasa hivi kidogo issue za corona zimezuia vitu vingi sana.
Sasa corona kwa kwao kule Marekani.
Yani imekuwa na changamoto kubwa sana kiasi cha kwamba hata shughuli nyingi hazifanyi kazi, yani haziendi kama vile ambavyo zinapaswa kwenda eh. Mambo yamekuwa magumu sana. So Rayvanny akaamua sio mbaya hata kama kuna corona, lakini tunaweza tukafanya kitu. Mwisho wa siku kila mtu akatoka na jambo lake, na mwisho wa siku akatuletea hii hapa, hii inafahamika kwa jina la Number 1 Remix Video Official, ikiwa imedirectiwa na director Mzava.
Jambo lake.
Mzava amekuwa ni rafiki wa karibu sana na Rayvanny na amekuwa akifanya kazi nyingi sana na Rayvanny.
Homeboy.
Homeboy, eh? Yeah, yupo katika crew ya Rayvanny na unaona kabisa kwamba of course jamaa ana deserve, ametendea haki. Unajua hamna kitu kigumu kama mtu mwingine afanye video kule afu uje kufanya naye kwako huko.
Afu ziendane.
Kwanza inabidi tone ziendane, yani kila kitu, composition, yani vitu vingi viendane. Na kama unavyojua Rayvanny anapenda kutumia mashombe shombe huko ndani. Wapo pia.
Umemwona?
Nimemwona shombe shombe huko.
Sema yule kwenye gari kanichanganya.
Anasema mimi bwana, kiukweli kabisa, moja kati ya location ambayo Rayvanny amekaa, mimi kwa kweli ingekuwa ni ngumu sana kuniambia nikae na nikakubali. Ni ile ya kwenye ghorofa ile.
Ile ya ghorofani juu.
Ah, we, kwenye ghorofa kuna vioo. Ah, we nani akwambia? Sikai mimi kule.
Afu kama kamvua fulani.
Siwezi kukaa kule.
Mbona wenzao wamecheza kabisa pale?
Vioo vinateleza vile baba.
Nini?
Mimi hapana. Kwa upande wangu mimi ni muoga sana.
Hamna bana.
Yaani mimi ni muoga sana, ni kitu ambacho kiukweli kabisa nisingeweza kukifanya.
Sema labda we muoga.
Lakini hii ndio maana ya kuwa msanii, ni kuwa mbunifu. Na unapopenda kazi yako utafanya kile ambacho ni kama vile mimi naweza nikafanya chochote.
Kitu hata kama unaogopa director akikwambia, si unafanya?
Sasa wewe kila kitu atakwambia director kubali bana wewe.
Sasa kama ile si umeona view nzuri kabisa ile.
Kuna vingine director inabidi awe na mipaka yake, sawa?
Sasa kuna kitu nimekinotice kwenye video. Kuna sehemu ambayo Rayvanny yuko kwenye gari na yule mtoto wa kike.
Yeah.
Wako sehemu fulani ya majani majani hivi, kama umeiona, kama kichakani kichakani. Umeiona ile sehemu?
Yeah.
Idea ile ni idea ambayo aliitumia Kenny pia kwenye ile origin ya number 1 ambayo yuko na Zuchu. Unajua wameimbia sehemu fulani wamekaa hivi.
Yeah.
Na hiyo scene nimeiona pia kwa Elvis, which is not bad at all.
Okay. Sio Elvis, Eric Mzava. Mzava, Elvis ni director mwingine ba.
Kwa nini Elvis ananikaa? Elvis wa Harmonize.
Labda kuna namna. Elvis sio Harmonize bwana. Elvis ni director tu.
Yani si ndo aliyefanya video ya Harmonize kule All Night.
Yeah.
Okay. Sasa Mzava nimeona location ambayo wameitumia pia kwa Kenny pia aliitumia, lakini pia wale madada Rayvanny anawabrandi sana wale, though hatuwaonagi sura.
Wale.
Tunawaonaga kwa nyuma tu.
Amekuwa akiwatumia sana hivyo hivyo.
Tunaonaga kwa nyuma tu, sijui kwa nini.
Rayvanny.
Rayvanny anatuonyesha nyuma tu.
Anapenda watoto weupe Rayvanny.
Sasa wale hatujuagi hata sura zao, wanakaa hivi nyuma wanacheza.
Wamekuwa wakicheza hivyo sana.
Tangu kwenye ile inaitwa Teamo.
Teamo pia wapo.
Tangu Teamo na nini, sema wana perform vizuri sana. Nafikiri ndio maana anaendelea kuwatumia.
Yeah. Bwana, ndo hivyo bwana, Rayvanny Vanny Boy kutoka WCB ameachia hiyo video ya remix ya ngoma yake inayokwenda kwa jina la Number 1 akiwa na Enisa kutoka nchini Marekani. Rick Media inapewa nguvu za kutosha na Tecno Mobile Tanzania, ambao kwa sasa na simu yao mpya inaitwa Tecno Spark 5 Pro. Unaweza kuipata kwenye maduka yote ya Tecno Mobile Tanzania, lakini pia nguvu za kutosha zinatoka kwao Lifeline Technologies, wakiwa ni wauzaji wa laptops pamoja na computers aina zote. Unaweza kucheki Instagram, wanapatikana kama lifeline_tz. Mimi naitwa Ricky Kisalala sana, ilikuwa na Serafina Jerry.